Mtu yeyote alikupigia simu? Wewe ni mwanafunzi? Unasoma shule gani na unasoma kidato gani au darasa la ngapi? Halo, halo.
Naisikia.
Pole sana mwanaija.
Asante, pole na wewe.
Okay. Tumefika hapa kijijini Kigadye kwa ajili ya mazishi kilomita zaidi ya 100 akuja kumzika babake mzazi na binti Kigoma.
Ndio.
Inawezekana pia wewe ukawa mmoja kati ya watu ambao wamepigania uhai wa baba yake. Kwanza wewe na binti Kigoma mnafahamiana vipi?
Mimi na binti Kigoma, binti Kigoma hivyo kuja Kasulu, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumpokea. Kwa hiyo tulikuwa wote pale, tulishirikiana katika kumuuguza baba yake hospitali, tukienda wote mpaka kufanikisha kuelekea Bugando.
Na umeonaje mapokezi ya wanakijiji hapa kijijini ambako anazaliwa binti Kigoma?
Kwa kweli
Binti Kigoma.
wanakijiji wamejitolea na wapongeza sana kwa kushirikiana na hii familia,
Nisubiri kidogo.
kuweza kumaliza ili tatizo la kumzika baba yake mzazi na binti Kigoma.
Familia yake. Kikubwa alikuwa ananipenda sana mimi mtoto wake wa kwanza. Nilikuwa niko Dar es Salaam na nikawa nasoma, akawa ananisupport, anauza hata mahindi ananitumia. Babangu alikuwa akisikia nauma mpaka kichwa hawezi kulala. Mpaka asikie mimi kichwa changu kimetulia.
Wewe ni mtoto wa ngapi kati ya watoto wangapi?
Mtoto wa kwanza katika watoto sita.
Tumeona tumemsubiri mtoto wako wa kike anaitwa nani?
Naitwa Leticia.
Ametokea Dar es Salaam, sio? Ulikuwa unaishi naye au alikuwa anaishi huko?
Anaishi naye.
Okay. Una neno gani la kuambia wana kijiji ambao wameweza kushiriki mazishi ya baba yako?
Mimi nawashukuru sana, wamekuwa pamoja na sisi toka mwanzo mzee alipoanza kuumwa. Walitoa support sana, wanamfariji mama wangu ambaye kwa sasa hivi amebaki ni mjane. Anamtegemea Mwenyezi Mungu na wanaomzunguka.
Ukiwa Bugando kuna watu au wasanii gani ambao wameweza kufika hata kukuona na watu gani ambao wameweza kusaidia katika kipindi kigumu ulichokuwa unapitia?
Mimi kwa haraka haraka nilivyowaambia, walinipigia nikawaambia mimi sasa hivi nipo Bugando. Wasanii wa Bugando wakawa wanasema watakuja. Baba alinipigia akamwambia mdogo wangu nakuja. Lakini siku hiyo akapata dharura, akapanda ndege akaondoka Dar es Salaam. Nimemuuguza, watu walikuwa wanakuja kumuona. Babangu alikuwa akiona watu wengi wanakuja kumwangalia mgonjwa aliyelala karibu yake. Yaani anakuwa kama anatamani watu wengi waje wamuone. Kwa mimi nikawa naita watu wale waliokuja kuona wagonjwa wengine. Hebu kuweni mnakuja kumwangalia hata babangu. Kwa watu wakazoea wakija kuona wagonjwa wengine wanakuja kumuona babangu, kwa sababu kule sio kwetu kwamba watu wao wanajaa kumuona. Ingekuwa huku nadhani umeona umati watu walivyoitika. Babangu alikuwa ni mtu wa watu hivyo.
Hapa ndio kijijini ambako anazaliwa binti Kigoma na tupo hapa kwa ajili ya mazishi na shughuli zimekwenda mpaka sasa hivi zimekamilika kwa 100% na watu wengi wameweza kuhudhuria hapa katika kuhakikisha kwamba wanamstiri huyu ambaye ni baba mzazi wa binti Kigoma, mzazi ambaye alituletea binti Kigoma ambaye anatuwakilisha. Najua wewe unayetazama kupitia mic ya Wajina TV, pengine unaweza ukaguswa pia na tukio hili. Binti Kigoma anapitia katika wakati mgumu sana, yuko katika kipindi ambacho hawezi kufanya chochote. Bila shaka kama umewahi kupoteza mzazi wa aina yoyote katika maisha yako, utakuwa umeguswa na kitu hiki ambacho anapitia binti Kigoma.
Osi. Kwa majina naitwa Jibaino Mahasla, Jibazi Foreli, bonge ya msanii wa Kasulu mjini.
Tumekuona huko umefika, tuambie kwanza unafahamiana vipi na binti?
Binti Kigoma ni kwamba ni msanii mwenzangu pia ni mshikaji wangu kitambo sana kabla hata kama jana Dar es Salaam. Alikuwa mwanangu sana, kwa rafiki yangu wa karibu sana. Tulishiriki na vitu vingi sana juu ya sanaa na vitu vingine.
Pengine katika kipindi hiki ambacho anakipitia, una neno gani la kumwambia ili kumtia moyo?
Ni kwamba hii safari ni ya kila mtu. Sawa, cha msingi nachomsihi asikate tamaa, kaze, yani awe yani Sio nisemeje yani, kwa sababu wakati huu ni mgumu ndio, lakini nachomomba tu awe na roho ya subira, kwa sababu njia hii safari ya kila mtu atapitia. Yep.
Binti Kigoma ni msanii wa Kigoma na of course anakaa Dar es Salaam.
Yes. Yes.
Wewe kama msanii imekuwaje mpaka ukaja peke yako na wasanii wengine wamebaki wapi?
Ni kwamba wasanii wengi niliwaalika na wasanii wengi nimeunganisha naye, tumefanya vitu vingi sana baada ya msiba. Kwanza toka mzazi wake anaugua, mimi niko naye bega kwa bega, mimi na yeye sana tunasapotiana, ananipigia simu bana, kuna hili kuna hili, namfuata, tunashirikiana. Basi wasanii niliwaambia, lakini siwezi kusema kwamba wamefeli wapi, labda mambo yamekuwa mengi. Imekuwa hivyo. Yes.
Wewe jitambulishe kwanza kwa majina mama yangu.
Mimi kwa jina naitwa Evelyn Barandaje Bikandagira Luyange.
Wewe ni mama yake na Binti Kigoma, si ndio?
Ndiyo.
Pole kwanza kwa msiba kwa kumpoteza baba yake na Binti Kigoma.
Asante.
Una kitu gani ambacho ungependa kutuambia sasa siku ya leo katika kipindi hiki kigumu ambacho hakika familia yako imepitia na wewe umebaki kama sasa ni baba na ni mama? Ongea tu mama.
Sina la kusema isipokuwa nawashukuru sana kwa kazi mliotusaidia. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Binti Kigoma ni mtoto wako wa kumzaa.
Mtoto wangu wa kwanza.
Pengine ushirikiano umekuwaje katika kipindi ambacho alikuwa akiugua marehemu mume wako?
Tulishirikiana vizuri. Alikuwa anatuma hela, hizo hela zikamsaidia baba yake kwenda hospitali. Mpaka na sasa alimpeleka hospitali zunguka mpaka wakati wa kuaga dunia.
Kwa mara ya mwisho ulipokea kiasi gani kutoka kwa Binti Kigoma?
Nilipokea kiasi gani? Cha nini?
Cha pesa.
Cha pesa. Siwezi nikahesabu.
Kwa majina naitwa Leticia Edward Nuru, ni mtoto wa binti Kigoma.
Tumekusubiri kwa muda mrefu ili uje umwage babu yako. Pole sana kwanza. Una kitu gani cha kuzungumza?
Nashukuru tu,
Na pengine safari yako ilikuwaje ya kutoka Dar es Salaam?
ilikuwa nzuri.
Hizo taarifa alipataje?
Taarifa ulipataje? Nani ulipataje taarifa kwamba babu yako amefariki? Kuna mtu yeyote alikupigia simu? Wewe ni mwanafunzi? Unasoma shule gani na unasoma kidato gani au darasa la ngapi?
Nasoma shule ya Kibonde Maji, nasoma kidato cha nasoma darasa la tano. Kwa majina naitwa Leticia Edward Nuru, ni mtoto wa binti Kigoma.